Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mbele zako Mfalme twaja tukiwa na wingi wa shukrani, kwa sababu ya kujua vizuri uwepo wako u pamoja nasi na neema yako nyingi sana inaandamana pamoja nasi. Sasa wakati huu umetuandaa ili utubariki, ili unene pamoja nasi Mfalme, na katika mambo yote tukuone, katika mambo yote tukujue, katika mambo yote tukuelewe, tukufahamu, tuwe watu ambao wamesimama katika misingi ya neno lako Bwana. Sasa tunaualika huo uwepo wako Mfalme, uwe pamoja nasi, tusaidie, nena nasi, nafsi zetu za ngojea. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya nguvu zake na neema yake nyingi, na kwa sababu ya kunipea nafasi ya sisi kuweza kukutana mara tena. Sio kawaida sisi kukutana, na tumejua hivi, na imekuwa muda tangu nilipokuwa hapa kwa sababu ya hiyo gap yenye ilikuwepo wakati manyumba ya maombezi yalipofungwa, lakini hiyo sio kumaanisha ya kwamba kuabudu kulifungwa. Kanisa za kiroho ni matamanio na matarajio yangu ya kwamba zilikuwa zinaendelea katika manyumba yetu. Of course kuna wale ambao zao walifunga sababu kanisa limefungwa, na ni hali ya kuogofya sana kwa sababu kuna wale hata sasa walipata nafasi ya kuwa wakienda kwenye biashara zao, na ukiwauliza wanasema kanisa zimefungwa. Lakini kanisa haikuwa imefungwa. Mahali pa kuabudia ndipo palikuwa pamefanya nini? Pamefungwa. Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza kama wewe kanisa lako ulilifunga, na kuna jambo ambalo unajua lilifanya shetani aibike sana kwa watu wengine, kwa sababu wakati nyumba moja la kuabudia lilipofungwa, Wakristo walifungua manyumba mengine mengi sana katika manyumbani mwao, mahali pa kuabudia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. I hope wewe uko kwenye statistics za wale walifungua mahali pengine pa kuabudia. Sawa sawa. May the Lord bless us. Mungu aendelee kutubariki. Nashukuru Mungu sana. Wokovu wake nimeuona, nguvu zake nimeziona, zimetawala katika maisha yangu. Nashukuru Bwana sana kwa ajili ya neema na baraka zake. Amen.
Amen.
Huwa tunabeba Biblia bado ama zilisahaulika? Haya, ziko wapi? Nataka kuziona. Just lift your Bible. Yule hana, uinue mkono pamoja nasi. Kama iko kwa simu, inua tu, ni sawa. Kwa leo ni sawa tu. Na ni wachache tu ambao tunakuwa tunapea ruhusa sababu ya shida ya macho, lakini hao wengine wote Biblia ni vizuri. Haya, all scripture is inspired by God.
All scripture is inspired by God.
It is profitable for teaching,
It is profitable for teaching, for reproof, for correction,
for reproof, for correction, for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped for every good work.
for training in righteousness, so that the man of God may be fully equipped for every good
And the people of God say, Amen, amen.
Amen.
Ningependa basi kuambia jambo fulani kabla sasa tuingie kusikia neno. Wakati tunaingia kwenye nyumba ya kuabudu, mambo yale yote huwa tunayoyatenda yamegawanyishwa kwenye vipengele viwili peke yake. Two components of worship. Vipengele viwili peke yake. Yale yote huwa tunafanya hapo, kutoka mwanzo mpaka mwisho, yako kwenye vipengele vingapi? Viwili. Si mtanijibu ndio nisijue ya kwamba tunaelewana. Vipengele vingapi? Kipengele cha kwanza ni mwanadamu akinena na Mwenyezi Mungu. Man speaking to God. Are we together? Katika it is man communicating with God. Mwanadamu akiwa na uhusiano ama akitengeneza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Katika kusifu tunamwambia ni asanti, uinuliwe, uinuliwe Mungu Wetu hayo yote. Tunaingia kwenye maombezi. Maombezi ni sisi tukinena na nani? Mwenyezi Mungu. Tunaingia kwenye matoleo. Matoleo ni sisi tukimwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Tunaingia kwenye hayo yote ni sisi tukinena na Mwenyezi Mungu. The second component, kipengele cha pili ni Mungu akinena na mwanadamu. Bwana asifiwe. Umeelewa the two components of worship in a church? Mambo yote ambayo mtayafanya kwenye kanisa, kwenye jumba la maombi kama hapa, lazima lianguke kwenye mambo hayo mawili. Man speaking to and God speaking to. Sasa shida inakuanga hapa. Kama ibada ni ya masaa 3 ama masaa 2, tuseme masaa 2, utakuta tumechukua lisali moja na dakika 40 ni sisi tu kunena na Mungu, kumwambia, kumwambia, kumwelezea, kumwelezea. And we only take like 20 minutes to give God an opportunity to speak to us. Na ndiye mwenye sisi. Sisi ni wake. I thank God Macedonia mko hivyo. Angalau niko na dakika mingi ili Mungu anene nasi. Bwana asifiwe. Hata kwenye maombi watu wanaenda kwenye maombi wanachukua masaa 2, 3, 4, wanaomba, wanamwambia, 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 wakimaliza wanasema in Jesus name I pray, na anasema amen. Anainuka mahali alikuwa amepiga magoti anaenda. They rarely give God an opportunity kumuuliza, na wewe unasema nini? Nimesema masaa 2, na wewe unasema nini? Bwana asifiwe. Msije mkakosa hiyo nafasi. Msiitikie hata wakati mmoja kama Mkristo kumnyima Mungu ambaye umemwambia nafasi ya kurespond. Imagine you are seated in an office or in a family setup. Wewe ni mama ama wewe ni baba. Mtoto yako aingie akwambie, mama, nataka kiatu, nataka hii, alafu fanya hivi, alafu hii ingine, alafu hii ingine, alafu hii ingine, alafu hii ingine, alafu akimaliza hivyo akaseme asante, akaenda. Wewe ni mzazi, haujapata nafasi ya kumnenea ili umwambie hii inawezekana, hii haiwezekani, hii utangoja, hii tutaenda hivi, na kwingine uulize maswali, kwa nini nataka hii na sio hii? Bwana asifiwe. Wewe, praise the name of the Lord. Najua niliwaambia mimi ni mwalimu, lazima nikae nikifunza watu vile mambo huwa ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwenye private prayers zako usifurahi sana wakati umenena na utuambie nimetoka kwenye mlima na umezungumza masaa 3. Swali litakalofuata kutoka kwangu, na Mungu amenena na wewe masaa mangapi? Hallelujah. So in church, two components. One, man speaking to. Number two,
God speaking to
na sasa anataka kunena nasi. Are you ready? If you can be able, my brother Joshua, kupata kale nimekutumia kadhini peke yake kale ka theme ya General Assembly, you can project it here if it is possible. Kama haitakuwa possible, it's okay. Now, wakati kanisa ama majumba ya kuabudu yalikuwa yamefungwa, kuna jambo lilifanyika katika kanisa letu la PCEA. Kanisa letu la PCEA, uongozi pale juu kabisa ulibadilika. Huwa unabadilika baada ya miaka 6. Tukapata moderator mpya na secretary general mpya. Of course deputy amekuweko. Si hiyo mnajua? Na wakati tunapata new moderator, huwa anapata nafasi yake katika hali ya maombezi, akisaidiwa na wachache wale wanamsaidia kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu ili apewe mwongozo Wa neno ambao utaongoza kanisa hili la PCEA kwa miaka 3 ijayo. Sawa sawa. Na hiyo huwa tunaita the theme of the General Assembly. Basi April, ambao ni mwezi umepita, tukapata a new moderator. I hope kila mmoja wenu anamjua, na new secretary general. Na katika hiyo tukapata theme mpya ya kutuongoza for the next 3 years. Kwa hivyo wakati tutakuwa tukiweka hii yetu, hiyo ya General Assembly iko hapo juu, yetu ya kila mwaka inafuata, lakini hiyo itakuwa pale juu. Theme yenyewe inatoka kwenye kitabu cha Hagai sura ni ya kwanza mstari wa 5b. Haggai chapter 1 verse 5b, lakini tunaweza soma mstari wote. Inasema, now this is what the Lord Almighty says. Theme yenyewe inasema, give careful thought to your ways. Amen. Give careful. Mimi siwasikii leo. Si mnaisoma pale? Ehe, soma B.
Give careful thought to your ways.
Give careful thought to your ways. Na ni theme ambayo iko na masomo mengi sana sana, sababu kuna mahali kwingi sana kwa kutafakari. Kuna mahali kwingi sana ambako tunahitaji kutafakari vile ambavyo tunavyoishi. Zitafakarini njia zenu. Njia zenu wapi? Kwenye biashara zetu, kwenye ukulima wetu, kwenye malezi yetu, kwenye kuwa bwana wa mtu. Tafakari njia zako kama a husband. Tafakari njia zako kama a wife. Tafakari njia zako kama mfanyi biashara. Tafakari njia zako kama mtu mwingine yeyote, na katika kazi zote ambazo unazifanya, zitafakari hizo njia zako katika maisha yako. Tafakari hayo mambo yote before they make power, bado tutaendelea na iko na masomo mengi mengi sana ambayo tunahitaji kuyajua, lakini siwezi yafunza yote. Najua kuna watu wengi wataendelea kufunza na kupata ufunuo wa hii theme na kutufunza mambo mengi sana. Hata mimi naendelea kufunzwa na hii theme kwa sababu iko na mambo mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu angependa tuyajue. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasikika vizuri mpaka nyuma? Ah, thank you. Basi siku ya leo yale ambayo nitakayoyafanya ni kuweka msingi wa hii theme. Niweke msingi ili tuweze kujua kwa nini Mwenyezi Mungu anataka tujue hii theme na ako na lengo gani. Hayo mengine sasa yatajengwa juu ya huo msingi ambao tutaweka siku ya leo. Na katika kuweka huo msingi ni vizuri kujua mambo machache. Kitabu cha Hagai kimeandikwa na nabii Hagai, na kwa sababu kazi yangu ni kuweka kwenye msingi, ni vizuri niwapatie historia kidogo tu, jinsi Hagai anakuja na anaanza kupeana ujumbe. Ni vizuri kuweka msingi huo ili watu ambao wananisikiza siku ya leo, na sio tu hapa na mahali pengine pote, wale wanatufuata hata online, waweze kuelewa Biblia vizuri kuhusu ni nini Mwenyezi Mungu anataka. Huwezi jua bila kuwekewa kwenye msingi. Basi context ya Hagai, mahali anapoanza ni wakati ambapo, thank you, ni wakati ambapo msingi huu ambao tunataka kuutengeneza kwa wakati huu wa watu kutoka Nchi ya Israeli wametoka kwenye utumwa. Wakati wa mfalme Dario, King Darius alipenda Mwenyezi Mungu na mambo ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Basi akawapatia ruhusa Wayahudi warejee kwao, waende wakajenge upya hekalu la Bwana. Rebuilding the temple. Ningependa ushike hii. Usiconfuse Ezra na Nehemiah. Ezra alirejea wakiwa na Nehemiah kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Are we together? Hawa walirejea kujenga nini? Wakati Yerusalemu iliharibiwa, kuta zake zikabomolewa na zikaangushwa na zikachomwa na moto, hawa wawili waliconcentrate kwa kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Lakini sasa wakati huu wa Hagai wanapewa ruhusa ya kuja kujenga upya hekalu ya Israeli ama yenye ilikuwa Yerusalemu, the temple, rebuilding the temple, the house of the Lord. Basi mfalme Dario akawaachilia wapatao 50,000 Jews, 50,000 warejee wakajenge the temple in Jerusalem. Ilikuwa imechomwa, imebomolewa na kila kitu haiko. Ilikuwa inakaa mahali pahame. Basi wakarejea. Kiongozi mwenye aliwasaidia katika ujenzi, jina lake na alikuwa gavana wa Yuda, jina lake Zerubabeli. Mwenye alikuwa kuhani mkuu wakati yule, jina lake akaitwa Joshua. Basi Hagai akawa ndiye nabii wakati yule. Tumeshika hapo. Basi wakarejea. Kusudi lao ni moja tu, kujenga upya hekalu la Bwana. Please say rebuilding the temple. Na wakafika na wakaanza kazi wakiwa wamejawa na nguvu na furaha ya kwamba tumetoka kwenye utumwa, mahali tumekuwa kwenye utumwa wa muda mrefu wa miaka mingi. Sasa wakati umefika sisi tupate nafasi ya kufanya upya nyumba la Bwana. Wakaingia na wakaanza kufanya kazi na wakaanza utekelezaji wa hiyo huduma. Wakafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Baada ya miaka miwili wakamaliza ile tunaita the foundation of the temple. Hallelujah. Wakamaliza msingi wa hekalu. Basi Wasamaria wakasikia ya kwamba Wayahudi waliorejea wamemaliza ujenzi wa msingi ama foundation ya hekalu. Wakaogopa. Kwa sababu gani? Walijua fika kwamba Wayahudi wakimaliza kujenga hekalu, hapo ndipo huwa wanatoa nguvu zao, kwa sababu huwa wanaenda mahali pale na kumwabudu Mungu wao, na wakimwabudu Mungu wao na kumcha Mungu na kumtolea dhabihu, basi huwa wanapata nguvu. Basi Wasamaria wakaogopa, wakajua sasa tukiwapea ruhusa ya ujenzi wa hekalu, sisi tumeisha katika mambo ya kisiasa politically, katika mambo ya kibiashara. Wakati hawa Wayahudi hawakuweko, sisi tumetawala katika mambo ya economy, so our economy will go down. And therefore they knew that we need to make sure they do not rebuild the temple. Bwana asifiwe. Wakashikana na wachache wa ndani. Please note, wakashikana na wachache wa ndani Wayahudi ili wawazuie kujenga upya hekalu. They got worried. They now mounted a resistance using some Jews from the inside. Please be careful. Mswahili alisema kikulacho. Wakati mwingine watu wa ndani wanatumiwa ili usipokee baraka yako. Basi resistance ikajengwa. Resistance was mounted and it was mounted.
From external, the Samaritans, and from within Macedonia. Bwana asifiwe. Within your family, within your business partner, within this other person who is very close to you. Resistance ikajengwa. Kila mmoja akaanza kutoka. Asema sasa mimi siwezi, kama sasa mimi najaribu kushirikiana na watu hawa na hawataki tujenge, na sasa mimi sitaki, na naona hivi, sijui ile ingine. Wakaogopa, sumu ikaenezwa, sumu ikaenezwa, nyumba ikasimama kwenye foundation. Kila mmoja akaondoka. Wakajipea vijisababu, wakasema after all, hata sijajenga kwangu, nimetoka juzi tu nchi ya utumwa, hata kwangu sijajenga. They refocused, please note, they refocused from building the temple into building their own personal houses. Hallelujah. Hapo ningependa utafsiri vizuri. Nia ya kwanza ilikuwa kujenga nyumba ya Mungu kwanza, zao zitafuata. Lakini kwa sababu ya siasa kidogo kidogo na kutolewa nguvu na kutishwa vitisho vitisho kidogo kidogo, basi wakaachilia kazi ya Bwana, wakaenenda kila mmoja ujenzi wa nyumba yake, personal houses. Wakajenga mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kwa sababu walirejea ile tunaita 538 BC, miaka 538 kabla kuzaliwa kwa Yesu. Msingi wakamaliza 536 BC. Wakatoroka wakaenda kujenga nyumba zao, wakajenga kwa miaka 18. Did you hear that?
Yes.
How many years? 18 years they were busy doing their own personal things, developing their farms, developing their businesses, developing their empires. Wakajenga na wakaconcentrate na mambo yao kibinafsi for 18 years. The voice of the Lord now comes to Prophet Haggai. Mstari wa pili Biblia imesema namna gani? Sauti sasa ikaja ya Mwenyezi Mungu, na wakaanza hapo. Na sasa Mwenyezi Mungu anawaanzia mahali pale. Ningependa tusome mambo manne sasa kutoka hapo. Kwa wale huwa wanaandika, I encourage you to always write. Always have somewhere you're writing, hata kama ni kwa simu yako. Note a few things. Ningependa sasa kuwafunza mambo manne ya kuweka msingi katika hii theme ambayo tuko nayo. Tumesema theme inasema give careful thought to your ways. Give careful thought. Somo la kwanza ambalo ningependa tulijue kwa kimombo, andika jina mrefu hapo, inaitwa procrastination. Nitaielezea procrastination. Procrastination. Procrastination si mnaijua ni nini? Yaani kungojea. Ngojea, ngojea. Ah, nitafanya kesho. Nitafanya kesho. Hiyo jina mrefu isikujalishe, ni mrefu tu lakini maana ni simple, kungojea. Procrastination. Sasa hawa wanangoja tu. Hebu tusome mstari wa pili. Biblia inasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa wa Israeli na wa Macedonia na mimi na wewe wanasema hivi, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. This is not the time. It's not the time. This is what the Lord Almighty says. These people say the time has not yet come to rebuild the Lord's house. I'm speaking to people who are like that. People from PCEA, Macedonia, and other Christians, wherever they are, who are listening and following us. They keep saying, this is not yet the time. Wanangoja tu. Let me tell you something.
Kuna silaha ambayo shetani ameanza kutumia. Amejua nyinyi mnaomba sana, anajua nyinyi ni watiifu sana na mnapenda kufuata njia za utakatifu. Anajua ya kwamba mnampenda Bwana na anajua Mwenyezi Mungu ako tayari kuwabariki, lakini kuna silaha moja ya kati ya nyingine nyingi ambazo shetani hutumia ambayo sasa anatumia, inaitwa kungoja. Procrastination is the worst robber of God's blessings to his people. Hallelujah. Unasema nitafanya kazi kesho, unakosa kuifanya. Kuna wale wanasema wataingia kwenye masomo, nitarudi shule sasa. Na umetoka kwenye mlima na umeomba na unahisi ya kwamba Mungu anakusukuma kufanya jambo fulani, na unahisi sasa ndio wakati, and you feel the Spirit has spoken to you that this is the time for you to do that thing. And then you say, I'll do it tomorrow. I'll do it next week. I'll do it next month. And as you continue waiting, the opportunity gets lost. Nafasi inatoroka na inaenda. Na mjue ya kwamba there are some opportunities that come once in a lifetime. Kuna nafasi ambazo huwa zinaingia wakati mmoja tu, na hiyo pengine ndiyo ilikuwa nafasi yako, na Mwenyezi Mungu alikuwa anakutayarisha katika kupokea hiyo nafasi iwe ndiyo ya baraka yako. You keep saying this is not the time. Huu ndio kujenga nyumba hapa. Mstari wa pili uichukulie hivi, ni kufanya huduma ambayo Mwenyezi Mungu amekuitia uifanye kwa wakati huo. Ni kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekupea nafasi ya kulifanya, kama hawa Waisraeli walivyopewa nafasi ya kutoka kwenye utumwa ili waingie wamjengee Mungu nyumba. Kuna watu ambao wanasahau hiyo na wanaachilia, wanasema nitafanya kesho. Kuna wale wanasema nitaanzisha biashara, nasikia kwamba niko na mwito wa kuanzisha biashara fulani. And they say I will start it next week. Nilikuwa nawaambia wengine, sijui kama unaweza connect na hii. Wakati mwingine unahisi ya kwamba Mwenyezi Mungu ananena nawe na kuna jambo fulani anakuzungumzia ulifanye, na unasikia ya kwamba Roho amekusukuma, na msukumo wa Roho anakwambia do it. Unapita hapa kwenye biashara za huku town na unaona mahali kuna jengwa stalls, na unahisi ya kwamba I think God is speaking to me, nijenge ama nichukue hizi stalls mbili, moja hapa, pengine nifungue M-Pesa, hiyo ingine sijui niweke nini, ama ni hii nyumba ingine hapa kona inakaa very strategic for a hotel, na unahisi ya kwamba this is my time, na unakuja unaambia bwanako ama mke wako, hiyo ndio anakwambia basi I support you, na anakuuliza ulienda kuona mwenye nyumba? Anambia nitaenda kesho. Baada ya siku mbili ulienda, naona ni wakati zinapakwa rangi, wacha nitaenda next week. Na unangojea na unangojea. Miezi miwili baadaye, wakati mvuto umeenda chini, sababu huwa unafifia ukigojea, na shetani anatumia hiyo kuhakikisha ya kwamba imekufa na imefifia. Unapitia pale, umekosa kupitia hapo 2 weeks ama 3 weeks, unakuta kuna mtu amefungua the same business idea you had in mind, ndio iko pale, na watu wamejaa pomoni, and the person seems to be doing very well. Have you ever felt like that? Something that you wanted to do, somebody else has done it because you never did it. Let me tell you something. Mambo haya ambayo unaona yakitendeka hapa ulimwenguni yametengenezwa na Mungu in the spiritual realm. God is only waiting for an agent to do it. And he comes and he says, Sister so and so, you are the one to do it. And then you wait. God's plans can never wait. Bwana asifiwe. As you wait, God's plans can never wait. God realizes, Sister so and so is not doing it. I have given her the opportunity. She has been Praying, she has been crying, yet she is not doing it. God relocates to sister so and so and says you can do it. And she comes, she doesn't procrastinate, and she seizes the opportunity and does the exact thing because it was designed somewhere else in the spiritual realm. Bwana asifiwe. It is only waiting for an executor. Hallelujah. Anasema hii kazi lazima ifanyike. Na Mungu anasema watu wangu lazima niwafaidi kupitia njia hii. Na lazima niwabariki kupitia njia hii. Anatengeneza mikakati mbinguni. Akimaliza kutengeneza mikakati, anasema brother so and so, rudi shule. Ndio wewe nikupee hii nafasi, this position. Rudi shule, nikupee hii position ndio uweze kusaidia watu wangu. Na wewe unasema nitasoma next term. Na unaambia watu next semester nimeamua nitasoma. Nitarudi shule. Next semester. Hii mimi nasikia lazima nirudi. Nitoke sasa kwa certificate niingie kwa diploma. Basi next semester inaingia, unasema hii nimechelewa kuregister, wacha nitaingia hiyo ingine. Na sababu sasa intake haingojei sasa mpaka next year. Na unakaa mpaka next year. Alafu mtu fulani anakuambia, by the way, we are looking for somebody like you. Nilikuwa nimesikia kwamba unasema Bwana Wanderi unarudi shule. Ulimaliza? Sema hata sijaanza. Nakasirika, nasema na venye nilikuwa nimesema kwa hiyo kampuni niko na mtu ambaye ninajua. Na vile nilikuwa nimesema kwa hiyo organization ninajua mtu ambaye anaweza kuwa kwa msaada. Hapa umenilet down. An opportunity goes. But it is given to somebody else. Did you hear me? Procrastination is a robber. Please say that.
Procrastination is a robber.
Ukiongeza kusema is a robber of God's blessings to his people. Hallelujah. Ni mwizi ambaye anatumiwa na shetani siku hizi kunyakua baraka na urithi wa watu wa Mungu. Na ni wao sababu ya kusema it is not yet time. Hata kuna wengine lakini hawako hapa Macedonia, wako kwingine ambao wananisikiza katika mahali tofauti tofauti na katika shirika na nini na nini. Nasema it's not yet time even to start a family. Let me tell you. Na miaka inasonga tu. My wife keeps on telling me miaka inasonga bila wewe kujua. Inasongaga bila sisi kujua. Na wale wanaongea lugha ya Kikuyu anasemanga miaka no ukuru no ta kigaragaro. Yaani unaenda tu hujui, unasikia tu unateremka unateremka unateremka. Hawa ndio wanasemanga hivyo. Ukuru no ta kigaragaro. Unateremka tu Bwana Kimani. Hujui, unasonga tu. Sasa wakati miaka imesonga, when years have gone, that's when you start realizing I'm getting old and I'm not yet married. Lakini watu wangu wanasema it is not yet time. Let me tell you, some blessings get lost because of waiting. Now the theme is telling you, consider, give a careful thought to your ways. Bwana asifiwe. Zitafakari sana njia zako. Kama ni za kulegea legea na kukosa kuchukua opportunity, badilisha. Badilika leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Somo la pili. Somo la pili ambalo ningependa tulijue ili tuweke katika context hii theme. Andika hivi: comparison on commitment. Comparison, yani kulinganisha. Comparison on commitment between mine and the Lord's. Between mine and the Lord's. Kulinganisha ile time ama commitment unapeana na nguvu na resources ama mali wakati unafanya yako ikilinganishwa na ya Mungu. Tumeelewa sasa? Yaani commitment yenye unapeana katika huduma zako ikilinganishwa na Mwenyezi Mungu, yako iko mahali gani? Ningependa ujue ya kwamba watu siku hizi wamepea majukumu yao kipaumbele, kazi zao kipaumbele, nguvu zao kipaumbele, mali yao kipaumbele, ikilinganishwa na ya Mwenyezi Mungu ni kidogo sana. Yenye wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu kidogo sana. Hey, listen to me.
It is easier kwa watu kutumia mali yao kwa wingi sana in terms of mamilioni ya pesa kufanya mambo ambayo hayana maana, lakini katika kutoa huduma kwake Mwenyezi Mungu unawasukuma sana watoe hizo fedha. Lakini kwa mambo ambayo hayana maana wameweka nguvu. Hawa ndivyo walivyokuwa. Walienenda na wakatilia maana ujenzi wa manyumba yao, biashara zao, ukulima wao kwa miaka 18, wakaachilia ya Mungu. Hakuna mtu alirejea mahali iliachwa ikiwa kwenye msingi ikakaa kama mahame. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Watu wameachilia yale ya maana, wameweka nguvu yao binafsi, lakini ya Mungu hakuna. Na lugha ya siku hizi ni watoto wangu, nyumba yangu, biashara yangu, ukulima wangu, kila kitu changu, changu, changu. Ya Mungu hakuna mtu ambaye anashughulika hata kidogo. Basi Biblia inasema tafakarini, zitafakarini sana njia zenu. We are very good. Ukiambia watu waingie kanisani kwa maombezi tu, hata kama ni ya lisali moja, inakuwa ngumu sana. Lazima tusukume na tusukume na tusukume. Unasikia Kalani ali announce kuna mahali tutaenda, but immediately after this. Lakini kwa sababu lazima watu wasukumwe, kiongozi akatilia mkazo, kwa sababu kusukuma watu kutenda mema imekuwa kazi kubwa kuliko wakati wanajisukuma kutenda yao. Bwana asifiwe. Masaa tumepewa kila siku. People are using more of God's time to do their own work and their own businesses, but the same time given by God, if you tell them to do God's work, they will not. Masaa ni ngapi kwa siku? 24. 24 ukimultiply by siku 7, 168 hours in a week. Ukiambia mtu atoe fungu la 10 la masaa yake, achukue hiyo ingine, unafaa kuchukua masaa mangapi? 16 hours, 16.8. Those round off, 17 hours in a week. Hey, brethren, niangalieni na niangalie vizuri. Do you really give God 17 hours in a week? Now wait. Ukiambia watu wakuje maombi tu ya masaa mawili tu kwa wiki, waingie kanisani, waambie Mungu ni asante, wamshukuru kutoka service ya 10 to 12:30. Wanaingia saa 5. Na hawana shughuli. Lakini masaa 168 wamechukua wao wenyewe, wameenda kutembelea marafiki, wamefanya yale mengine yote. Let me tell you something. You will not be surprised, na naongea na mtu ambaye ananisikiza hapa, ambaye anachukua simu, anaanza social media, anaingia Facebook ikiwa ya kwanza, ni saa moja kucomment na kulike na kusema hayo mengine na kutusiana. Na hapo anaingia hapo, anatoka Facebook anaingia WhatsApp na ana update mambo na anaangalia updates za wengine masaa mawili. Anatoka hapo anaingia Instagram, anatoka hapo anaingia hiyo ingine inaitwa nini? Zote, na anaingia kwa Twitter na hizo zingine zote. Some people, especially the young generation, can use 5 hours in a day on this gadget. Am I speaking the truth?
Yes.
5 hours in a day. But God asking 2 hours in a week, they cannot be available. Give a careful thought to your ways. Give a careful thought to your ways. Because that which is not important imechukua nafasi yake Mwenyezi Mungu. That is not the reason why you were created. Hiyo sio ile kufanya Mwenyezi Mungu akubariki. Kumbuka ulitoka kwenye utumwa.
Kumbuka utumwa inasimamia wakati ulikuwa unatamak na unasema unataka job, na Mungu akakutoa kwenye utumwa wa kukosa kazi. Wakati alikutoa mahali pale, akakubariki na kazi. Everything that you have been given by God, listen to me and listen good, it is supposed to bring glory and honor to his name. Wakati alikubariki kwenye biashara na kalikuwa kadogo, na ukapulizia na ukaomba na ukaenda kwenye maombi na ukafunga na Mungu akaipanua na akaipanua. Sasa ni biashara kubwa, na sababu imekuwa kubwa, tukiitana mkutano wa mama, I'm busy. Yes, you are, and God will be busy for you also. Give a careful thought to your ways. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta watu mpaka shule, Mungu akakubariki na pesa na ukaenda na ukasoma. Wengine walikosa karo, lakini wewe ulikuwa na karo na ukasoma vizuri mpaka pengine university ama college fulani unatoka, na sababu haukuwa na masaa ya Mungu, hata kwa Christian Union hukuenda, hata kwenye maombezi hukuwa na shughuli. Mungu amekuondokea sasa. You now tarmac 1 year, 2 years, 3 years, unajaribu kutuita kwenye maombi, lakini lazima miaka ya Mungu itimie kwenye huo utumwa. Do you remember kuna manabii walikuja wakajaribu kuambia wana wa Israeli ni muda mchache tu tunakaa huku kwenye utumwa, wakawadanganya mpaka wakati Mungu alinena na nabii Yeremia akawaambia, hey, enda uwaambie watafute mashamba na wajenge na waoe na waolewe, sababu wanakaa hapa for 70 years. You remember that? Let me tell you, if God has said you will stay for 10 years without a job, sababu ya ugumu wa moyo wako, you will stay there. Tutafunga, tutaomba, lakini you will stay there until you give a careful thought to your ways. Bwana asifiwe. Brethren, ukaomba watoto, ukabarikiwa nao, na Mungu akasukumana na wewe, na umewasaidia na umewalea. Lakini sasa, by the way, let me tell you, don't be surprised. Somebody will come here. Na unajua kuna wakati Yesu, nitawafunza siku moja nikija kufunza mambo ya kupeana. If Jesus came to church, nafikiri anaweza kaa wapi? If Jesus came to church, anakaa wapi? Hapa. Hapo. If Jesus one day went to church, alikaa hapa. Hapa. Akichungulia. Wakaleta, wakaleta akiangalia, na wanafunzi wake walikuwa wanaangalia. You know why? Because he was interested in how they use his resources. Remember, he was the owner. He was interested to see vile wana, na akawaangalia, akawaangalia, baadaye akaambia wanafunzi wake kitu. Mnakumbuka kuhusu mama moja ambaye alikuja na senti 2? You remember that story? Tutaisoma wakati mwingine. But let me tell you, God blessed you mpaka na watoto. God is watching how you are doing with them. Give a careful thought even on the way you are parenting. Hallelujah. Your efforts versus the effort you put in God's work. Your time versus the time you put in God's work. Your resources versus the way you put. I'm surprised it is possible watu kung'ang'ana na kung'ang'ana na kung'ang'ana na wanang'ang'ana kabisa, na yao wanafanya within 2 days. Ya Mungu inakaa mwaka, inakaa mwaka. Project tuko nayo ya basi. As we do that, don't be surprised. Tuko kama watu 150, si ndio? Katika kanisa la Macedonia. Hata kama ni 100, hata kama ni 50. Wacha tuseme ni 50 and you are more than 50. Mtu mmoja ananunua basi akiwa peke yake na ni wa PCEA Macedonia within 3 days. Lakini basi ya Macedonia 50 of us hatuwezi. Hatuwezi. But wewe personally you can do it. Tunaamua tutajenga nyumba ya ghorofa ili maybe you be getting some income per month.
Hiyo nyumba ya ghorofa pengine ita cost 30 million. Mwanaume akiwa peke yake anasimamisha yake kama kumea inamea na inaingia wapangaji within a short time. Sisi 100 tunachukua miaka 6. Give careful thought to your ways. Lesson number 3. Consequences of not serving God first. Consequences, matokeo ya kutopea kipaumbele huduma yake Mwenyezi Mungu na kupea kipaumbele huduma yetu. Consequences. Basi Biblia ikazungumzia mstari wa 6 na wa 9 na wa 10 na 11 kuhusu matokeo yale ambayo yanapatikana wakati watu wanaondokea kazi ya Mungu na wanaenda kwenye kazi zao kwanza. Remember, mara ya kwanza walipokuja ilikuwa ili wajenge hekalu. Lakini sababu ya siasa kidogo na mambo kama hayo, wakaacha ya Mungu, wakaenda zao. Biblia mstari wa 6 yasema nini? Mmepanda mbegu nyinyi mkavuna kidogo. This is so painful. Wacheni nisome kwa kimombo sababu mtaelewa ili niende kwa haraka. Verse 6. You have planted much but harvested little. These are the consequences. Matokeo. You eat but never have enough. You drink but never have your fill. You put on clothes but you are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it. Tunaweka kwenye mifuko imetoboka toboka. Basi Mungu anarudia tena mstari wa 7. Mlisoma literature? Si mlisoma literature? Literature kuna kitu inaitwa repetition. Do you remember repetition? Repetition mliambiwa na mwalimu wa literature ni ya kufanya nini? Ni ya kutia himizo. To put more emphasis. Basi baada ya kusema hivyo, mtakula hamshibi, you drink but you never be filled. Mtapata mishahara, mnaweka kwenye mashimo imetoboka toboka. This is what the Lord Almighty says. Give care thought to your ways. Inarejelewa mara tena. Zitafakarini njia zenu. Tafakari kama unataka kwenda kuendelea na mambo ya kutafuta mshahara haipatikani. By the way, I know I'm speaking to somebody here who is listening to me wherever they are, even those watching us online. Listen to me. There are some people wanapokea mshahara mwisho wa mwezi tarehe 31, tarehe 5, they do not know where the money has gone. Na unatafuta, unajaribu mpaka kufanya hesabu mara tena, unaendea mpaka marisiti, nikalipa mama fulani so and so 1000, unaandika risiti ya suba, unachukua, nilinunua vitu ngapi kwa suba? Nakumbuka 3,000. Okay, unajumulisha na ni nani mwingine nilipa. Kama ulikuwa na deni ya Bwana Kimani, karibu kumwambia ulikuwa, sababu ulikuwa na deni yake ya 3,000. Unamuuliza Bwana Kimani, please, hebu niambie wakati nilikupea pesa, sababu hizi noti mpya zimekuja ni kidogo sana, mtu anaweza kosea. Nilikupea 3,000 ama 6,000? Ulimpea 3, ni Mungu alipepeta. Wacha kutafutilia. Ni Mungu amefanya nini? Amepepeta zote. Sababu you have not given a careful thought to your ways. Yako kwanza, ya Mungu baadaye. Bwana asifiwe. Ya kwamba ati tutavalia nguo hatupati joto. Unajua ni kupata joto namna gani? Some of you are very good, smart dress today. Sometimes you even go kwa fundi wako na pengine uko na harusi ama udhoni or something, a good occasion is coming up, na huyo fundi amekushonea nguo, pengine nguo kama 7, na huwa anazitoa vile zinakaa kwenye mwili. But this day, this particular day, when you misbehave with God, inashonwa, inainama, haitoshei, unashindwa namna gani? The same fundi ambaye amekuwa akikutolea nguo mzuri, na ulikuwa umesave elfu zako 7 na umelipa down payment 6,000, and then mnaangalia hivi, akina mama ndio wanaangalia, ama kana ya baba tio mwana hanini, Na inainuliwa kidogo, ikiinuliwa kidogo inainama pande nyingine. Anarudi tu hapo anatengeneza tena, anasema ama tuinue kwa bust. Akiinua inainama nyuma. Inaharibika yote. Why? When God, kidole ya Mungu ikikuelekea, I'm not pointing anybody, but kidole ya Mungu ikikuelekea, sababu ya priorities zako ndizo za kwanza kuliko zake Mwenyezi Mungu. Let me tell you, it is tough. Brethren, it is tough. Mstari wa 9 inasema hivyo tu. I'm just going very fast now. Mstari wa 9 yasema hivi, you expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home, this is so bad. I threw it away. What you brought home. Yep. Anauliza why? Why? Can you see the reason?
Yes.
Anauliza why? Declares the Lord Almighty. Give the reason. Because of my house. Please, hapo niliwaambia ukiona my house ni huduma yenye ilikufanya Mungu akuite. The purpose why God called you. Hawa Waisraeli walitolewa kwenye utumwa wajenge nyumba. Badala ya kujenga ya Mungu wakajenga zao. Because of my house which remains in ruin while each of you is busy with his own house. Meaning busy with your own agenda, busy with your own work, busy with your own business, busy with your own personal things. Consequences ni mingi. Hata sitaangalia hizo consequences zingine, ziko kwenye mstari wa 10 na 11. Ukiziangalia mtaziona mpaka vile mbingu zimefungwa na mpaka hakuna mafuta, milima yote, nchi kwa livestock zote zimefungwa. Twende somo la 4 na ndilo la mwisho. Sasa swali ni je, do we have hope? Is there hope? Yes, there is hope. Write this. Hope in obedience. Hope in obedience. Kuna tumaini mara tena, lakini hili tumaini limeshikiliwa na msingi wa kutii. There is hope if you only obey. Basi Biblia inasema hawa wakaamua ya kwamba sasa watabadilisha mienendo yao. They obeyed. Na kiongozi wa mjengo Zerubabeli akaanza na Yoshua akafuata. Na Biblia inasema na the remnants also. Sio kila mtu, the remnants, matigari, mabaki ndio walitikia. Sio kila mtu. Basi hao wakaanza ujenzi tena. Zerubabeli the governor anasimamia state. Anasimamia the state government. Joshua anasimamia kanisa, the church, na mabaki. Meaning, if today you obey, you find favor with the government, you find favor with the church, and you find favor with everybody else if you obey. Bwana asifiwe. Hallelujah. Roho wa Mungu, the Spirit of God stirred them. Na wakaanza ujenzi tena. Na tumeambiwa hivyo. There is an assurance. There is an assurance. Mstari wa 13 ndio ningependa tumalize nao na wa 14. 13 and 14. Biblia inasema, then Haggai, the Lord's messenger, gave this message of the Lord to the people. That is what after wamebadilika. There is hope, brethren. This is what he told them. I am with you, declares the Lord. Hallelujah. There is nothing as beautiful as that. Hiyo ni tamu sana. Ni tamu sana. Mahali ambapo unapata hakikisho kutoka kwake Mwenyezi Mungu na anakwambia sasa, sababu umebadilika, sasa niko nawe. Kwenye hii masomo niko nawe. Kwenye hii jamii niko nawe. Kwenye hii ukulima na mifugo niko nawe. Hallelujah. That assurance ya mtu ambaye amebadilika. Hebu nikwambie jambo lingine. Ukiitikia kubadilika, sio wewe unafanya kazi sasa. Roho wa Mungu anaingia, anakusaidia katika utekelezaji Hiyo ambayo umeamua sasa kubadilisha. Verse 14 imesema ni ya mwisho. Roho anaingia. So the Lord stirred up the spirit of Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, son of Jozadak, the high priest, and the spirit of the whole remnant of the people. They came and began to work on the house of the Lord Almighty their God. Hallelujah. Sasa sio nguvu zako. Ah, ah. Not at all. Sio nguvu zako tena. Ukiitikia kubadilika na kufanya kazi ya Mungu na kulipea kipaumbele, it is not about you again. It is now about God stirring up your spirit. Hallelujah. Semeni mkifanya hivi, God stirring up my spirit. May God stir up the spirit of people of Macedonia in Jesus' name. May the Lord stir up your businesses now in Jesus' name. May the Lord start stirring up in your working areas now in Jesus' name. But when you trust and obey, God comes to stir up the spirit. Na wakati anaitoa, inatoa utamu wake na nguvu zake, you do great things. The Lord knows how to equip. Mimi nimejua siri ya baraka. Can I tell you something little? When you are working for the Lord, this is a secret. Wakati unatoa huduma kwake Mwenyezi Mungu, the Lord equips. Please say after me, the Lord equips. Unajua kuequip ni kufanya nini? Kupea equipments. The equipments za kazi. Wakati unaenda kufanya kazi ya shamba, si Mungu, si unabeba vitu zinaitwa equipments ama tools kama jembe na panga na wheelbarrow na hizo vitu zingine zote, ili wakati unafanya kazi kwa shamba usikose vifaa vya kutenda kazi. Si ni kweli? The Lord equips. Sijui kama watu wanatafsiri kiroho. The Lord equips. Or wacha niseme kwa lugha rahisi, the Lord provides the equipment. The Lord provides the equipment. The Lord provides the tools. Kwa sababu Mungu anajua lazima uende ukahubiri na ukafanye, anaangalia hivi anasema, brother so and so, unapenda sana kunitolea huduma na watu walisema kazi imeisha, anakubariki na PA system kama hii, sababu anajua vile huwa unajitolea kwa nyumba yake, unaanza kukodesha, alafu anakupea kibali. Kila mtu ni wewe tu anapigia simu. Don't know his name. But please, utatupea PA yako elfu ngapi? 7. Siku nyingine utatupea PA yako, tuko na mazishi elfu ngapi? 8. And the Lord equips and provides. Alafu anakaa anaona unasumbuka sana kubeba na motorbike. Anakupea kagari kakubeba. Sasa tunaanza kusema kagari kake. But it is the Lord providing the equipment for the service. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mjue siri ya kubarikiwa. Siri ya kubarikiwa, go serve, the Lord will provide the equipment for the service. There is hope. There is hope. After you give a careful thought to your ways. May the Lord bless you. Ningependa tuweze kuomba. Katika maombi, pengine kuna mambo umeachilia ukasema sio leo. Please go before the Lord. Simameni tuombe. Go before the Lord. Tell the Lord, nimetupa muda, nimetupa nafasi, nikisema sio leo. Alafu ulinganishe yako zile nguvu na fedha na masaa huwa unapea yako ikilinganishwa na ya Mungu. Linganisha and repent before the Lord. Au angalie zile consequences zenye matokeo zenye zimekufuata. Na kuna watu wamefuata na consequences mingi sana, hata sijataja zote. Look at those consequences. Tell the Lord, God, give me an opportunity. Nipatie nafasi nyingine. And there is hope. There is hope. Let's pray. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Kuna wakati mfalme tumefanya mambo lakini umetupea nafasi tukangoja sana. And we have lost opportunities. Hawa Wakristo mfalme na wakabidhi mikononi mwako sasa, wabariki, waongoze, wasaidie. Give them another chance, oh God. Give them chances in their